Na mtazamaji wa TMT Official TV, kwa mara nyingine tena ni Anton Malashi mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Hii ni TMT Official TV. Kama kawaida kila siku tunakuwa tukikujia na matangazo yetu ya kila siku, mambo mapya kila siku na kila muda ambao unakuwa ukituhitaji. Kwanza kabisa usio na kosa kulike, kucomment, kushare kazi zetu na pia kuwa unatufuatilia kila siku. Lakini siku ya leo nikujuze kwamba raia wa mji wa Baraka mpaka sasa inaendelea kulalama kufuatana na udongo ambao meya ya mji ya Baraka imeamua kujitolea kwa ajili ya kuweza kuweka udongo huo ndani ya barabara, na hivyo ni kuweza kusaidia barabara zetu zisiende na maji. Lakini raia wanakuwa wakilalama sana huku wakisema kwamba barabara hizi hazina umuhimu wowote wa kuwekewa udongo kwa sababu ni kama kuweka tu tope ndani ya barabara. Lakini ukitaka kufahamu mengi, hasa kuja ni asambuke yote hapa na kukaribisha kuweza kutufuatilia ili uweze kuelewa vya kutosha, ila usikose kwanza kulike, comment na kushare kazi zetu. Karibu uweze kutazama mengi na kuelewa mengi zaidi. Mzee jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina la Bora Shabani. Mimi ni dariste wa hapa Baraka.
Unakuwa ni mkaaji wa hapa pia Baraka?
Mimi,
Ya, tulitaka kuulizia kidogo mtazamo wenu wa raia wa mji wa Baraka kufuatana na hivi ambavyo meya ya mji wa Baraka iliweza kujitolea na kuweza kuweka mchanga barabarani fasi ambazo zimeharibika kidogo, na wamejitolea kwa ajili ya kuweza kuweka mchanga. Labda inaweza ikazuia maji na kuweza kuweka barabara kwenye hali nzuri. Nyinyi kama raia, na pia unakuwa ni mtu ambao unaendesha kifaa chako hiki ambako ni beskeli ndani ya barabara, una mtazamo gani juu ya utengenezaji barabara hii?
Hii sio kutengeneza barabara juu sisi tulishaona gisi barabara inatengenezewa.
Yeah.
Hivi anatia ni udongo, mvua zikishanyesha vyote vitaenda baharini. Mbele ya kuanza kutumika barabara wanaanzaka mifereji, yani mitaru, kisha wanakuja vuruga hivi ambapo alikuja kufanya. Lakini hivi mvua zitaharibisha,
Yaani inakuwa ni kama tena kuweka Lakini ukiangalia muda huu ni kama Baraka imekuwa kama na kausafi fulani kufuatana na hizi barabara ambazo zimewekwa udongo.
uchafu zaidi. Yaani kukinyesha mvua vyote vitashuka, itakuwa kama vile anatusemea uongo.
Yeah. Na ulikuwa na ujumbe gani kwa meya mji wa Baraka?
Atutumikie vitu vizuri kama vile barabara aikarabati vizuri, njo sawa.
Labda mzee, tunasema tunakushukuru kwa muda wako.
Sawa, na mimi nashukuru.
Okay. Mama jambo.
Jambo baba.
Ungeweza kujitambulisha?
Ndio naitwa Rosa Matendo.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mkaaji wa Majengo ya Pili.
Ndio. Na pia tumekuta ndani ya kata la Aibaz mama, unafanya kazi gani hapa?
Kwa kalanga mabenye. Ndio kazi yangu.
Ndio. Na labda tuweza kuongelea swala moja kuhusiana na meya ya mji wa Baraka kwa kuweza kusafisha mji wetu, iliweza kuamua kuweka udongo ndani ya barabara kwa ajili ya kuweza kusaidia kidogo angalau barabara yetu. Na labda nyinyi raia wa mji wa Baraka mlikuwa na lipi la kusema kufuatana na mchanga ambao wameweka humu barabarani?
Sa vile mie bumie. Mimi niko naona hii mchanga iko sawa, lakini batupasulie tu mifereji. Hii barabara yetu ya Majengo ya Pili ya msantre inashukaka mai ni mulongwe. Batu watafuta aenda hapa, hata wanafunzi wanashindwa kuvuka. Kikuwa usiku mchana. Mvula tu ikinyesha kuna kwa mai ya ajabu. Sasa bana mwanga mchanga mbarabara na tunaona mifereji kisi banaikata kule yulu juu imwangikie mu makanefu. Ile iko sawa vile kazi bure, kapa tatia barabara wanatengeneza mzuri na wanakata mifereji pale wanafanya kazi ya mzuri.
Na labda hapa fasi yako ambapo unakuwa ukichuruza biashara vyako, waoni kwamba maji yanaweza kukuzuru?
Itaweza ni zuru juu mifereji kama abakuikata itaweza ni zuru, lakini kama wanakata mifereji kule yulu itakuwa best kabisa bien.
Na labda kwa mtazamo wako ulikuwa na lipi kwanza la kuweza kuomba meya ya mji wa Baraka?
Mie sasa vile kuomba meya mji wa Baraka ni ukata tu ile mifereji na kutengeneza tu barabara ikuwe mzuri, basi hakuna vingine.
Na labda upande mwingine unakuwa tu ukililia swala la mifereji, labda udongo huu unaona kwamba ni udongo mzuri ambako unawezekana kuwekwa ndani ya barabara na barabara ikawa vizuri?
Hapana, bulongo haiko mzuri zaidi juu bulongo haichangani na ile changarawe, haiko gravier. Bulongo itaweza leta sasa vile matatizo matope. Baichange tu na gravier itakuwa bien, ndio kisinia nilikuwa nafikiria vile.
Na labda ujumbe wako mwingine wa mwisho kwa meya wa mji wa Baraka.
Sina ingine ujumbe, njoo yote ile.
Asante mama, tunakushukuru kwa muda wako.
Sawa, mimi nabashukuru.
Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha kiongozi wangu?
Mimi naitwa kwa jina Mzaliwa Makama Bakwalufu Chilombo.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa pale Buzimba, ila na mimi niko hapa kwa kusaidia pamoja vile ya Baraka kutengeneza barabara. Basi.
Na asante sana, tunashukuru kwa kusikia hilo na kuwa huko hapa Baraka kwa ajili ya kuweza kutengeneza barabara. Mnakuwa mnafikisha kwa kuweza kuimarisha Baraka.
Hawa mnauliza mzuri. Tunaona watu mvua kunyesha na nani kuota sio jambo rahisi. Ilifo kazi yote ni polepole. Hiyo tunasikia waraia wengi wanadéclarer mifereji. Ilifo hapa sisi tukingale tuna plancite. Baada ya hapo kila kitu inakuwa polepole. Kisha hapo mifereji najua kama itaitumika.
Na labda vile ambavyo raia wanakuwa wakilalama juu ya mifereji, mnaona kuliko kuanza na mifereji ndo vizuri au kuweka kwanza udongo kisha mtakuja kuchimba mifereji ndo?
Hiyo kabisa, yani tukisha planter hapa, baada sasa tukipata ligne ya barabara na ndio tutapata ligne ya mfereji.
Ni vizuri kabisa ni kuanza na kuweka udongo kisha mfereji baadaye.
Hii si udongo ila ni changalao, ila watu wanashindwa kuelewa.
Na huku watu wanasema kwamba namna vile wanatizama, wanaona kama ni udongo tu na
Hii si udongo, hii ni changalao, sio udongo. Na baada ya hapo tukimaliza kazi, hautaenda kuanza kukata mfereji, mfereji itaingia parcelle ya mtu, bado wewe mwenye parcelle hatafurahi. Ilifo baada tukipata ligne ya barabara, tutapata ligne ya mfereji.
Na labda kiongozi ungeweza kujitambulisha mara nyingine tena.
Kujitambulisha namna gani ndugu yangu? Kwa majina yangu mimi ni mzaliwa Makama Bakwalufu Chilombo.
Asante sana, ujumbe wako kwa raia.
Ujumbe wangu kwa raia ni kuambia eti wavumilie tu, wataona kazi ambayo itaendelea.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Ujumbe wangu na mimi nimewashukuru sana.
Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine tena hii ni TMT Officiel TV na natumai kwamba umeendelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho na ulikwenda kuelewa kile ambacho raia wa mji wa Baraka wamekuja kusema juu ya udongo ambao umewekwa ndani ya barabara, na hivyo ni kwa ajili ya kuweza kuboresha barabara, lakini wamekuja kutoa maneno mengi huku akisema kwamba barabara hii kuna namna nyingine ambayo inahitajika kuweza kutengenezwa, huku akililia sana mifereji kwanza. Je, una uhakika kwamba mambo yatakuwa ni mazuri? Na hii ni TMT Officiel TV. Hapa ni mwisho wa kipindi hichi cha siku ya leo. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson na mimi nite Anton Malashi. Kwa wakati mwingine, chao.